Habari za jioni wananchi, mimi ni mtaalamu wa masuala ya mitandao hususan mitandao ya kijamii. Nipo hapa kufafanua tuhuma alizozitoa Director Hanscana kwamba kuna baadhi ya wasanii wananunua views mtandao wa YouTube. Hizo tuhuma sio kweli na ni muongo, ni vibaya sana alichokifanya kwani amepotesha umma. Huwezi kununua views YouTube wala trending. Na alichokifanya ni hivi. Hapa kama mnavyoona nipo kwenye mtandao wa YouTube, tena nitumie akaunti yake kama mfano.
Hello, Director Hanscana hapa,
Akaunti yake ina followers ama subscribers 6,000.8 na kwenye hii video ana views 183. Sasa tumpe views milioni 1. Tunabinya right click, tunaenda kwenye inspect, tunakuja huku, unaona hapo, tunafanya hivi, tunaandika milioni 1, tunabinya enter, unaona imebadilika. Alafu tunakuja hapa kwenye subscribers, tuna right click, alafu tunaingia inspect, tunakuja huku, tunabinya tena, tunamwandikia milioni 1, imebadilika. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwenye hii video Hanscana ana views milioni 1 na subscribers milioni 1, lakini nikiclose alafu nikirefresh tena
karibu tena kwenye music video review. Hello, Director Hanscana hapa, karibu tena kwenye music video review.
zinarudi pale pale. Kwa hiyo Hanscana ni muongo, sio vizuri alichokifanya, kapotesha umma.
Leo nita review music.
Naomba aombe msamaha. Huwezi kununua views, na inaonekana kwamba yupo kwenye upande fulani, ndio maana ametoa kauli kama hizo. Kwa mtu ambaye anashughulika na masuala ya kutengeneza kazi za wasanii, sio vizuri kuchagua upande wowote.